Na mtazamaji, na tuendeleze taarifa inayofungamana na hiyo, lakini sasa katika kaunti ya Pokot Magharibi, visa vya ujahili na wizi wa mifugo vimechipuka upya katika eneo pana la Turkwel kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana baada ya utulivu wa miaka 6. Wakazi na viongozi wametiwa na wasiwasi na uvamizi huo na kuitaka serikali kuingilia kati. Oscar Kakai anatuarifu kutoka huko.
Kwa kipindi cha miaka 6, eneo hili la Turkwel kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana limekuwa na utulivu, lakini sasa visa vipya vya mashambulizi vimeanza kuripotiwa katika eneo hili, huku majangili wakianza kulenga wachimba dhahabu katika eneo hili la Turkwel.
Hakuna mtu hapo sahi. Ukienda sahi hapo chini ukifanya fanya gold yako hivi, risasi imeingia hapo sahi. Tuteremshe DCI tuchunguze hawa. Inyako nakimbiza watu hivi sasa, hii maneno ni mbaya sasa.
Ni hatua ambayo imeweza kulemaza maendeleo na biashara katika eneo hili la Turkwel, huku wakazi wengi wakiishi kwenye hofu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara.
Mbona sasa wanakuja kukaa, alafu hao wanaachilia mtu anaenda kuchukua mbuzi ama ng'ombe na kupeleka na analala hilo rukun, alafu anaelekeza huko panda ng'ambo pitia na kwa muru. Eti usosano imekita mizizi, kwa hivyo sasa uadui iko.
Huku haya yakijiri, hali hii ya utovu wa usalama pia imeweza kutishia wanafunzi ambao wanafanya mtihani katika eneo hili.
Turkwel Primary, Turkwel Secondary, kuna Riting Secondary, kuna upande ya North mashule kama Kases, Kasei ambayo yanaenda kufanya mitihani hivi karibuni mwezi huu wa 10, 11. Ningeomba kwamba amani idumishwe katika sehemu hili.
Kutokana na hali ya mashambulizi, wakazi wa eneo hili sasa wanalazimika kulala kwenye kibaridi, kwenye mabango na hata kwenye misitu.
Mahali tunafanya biashara ni mbaya sana. Mama wanalala nje, watoto wanalala nje, hawana makao, hawana makao.
Mkora ni mmoja na lakini nataka kuharibu kila mtu. Yuko hata pande ya Pokot na upande wa Turkana, lakini ni moja moja.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kijiji cha Kostei, eneo la Turkwel katika kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.